Naam, ndugu mtazamaji wa chaneli yangu, wale ambao wanapenda kunifuatilia siku ya leo, kama tuona tuko kwenye mazoezi, na kwenye mazoezi haya nimekutana na moja kati ya binti ataenda kujitambulisha na kujua kwa nini anafanya mazoezi wakati yeye ni mwanamke na changamoto gani huwa anazipata ya kufanya mazoezi.
Jambo dada, Labda kwa majina,
Jambo sana kaka. Jina Mlengwa Salima.
Labda tu angependa kujua, tunakuona hapa, watu wangependa kujua kwa nini uko hapa.
Niko fa sport.
Unafaa gym sport.
Ah.
Labda watu wangependa kujua sport wewe kama vile mwanamke anakusaidia nini?
Inanisaidia kunyorosha muscle na kusoigner mwili yangu.
Uswanye mwili yako.
Ndio.
Kama vile upande gani? Kwa sababu tukiangalia mwili tunaanzia juu mpaka chini, labda inakusaidia wapi na wapi?
Auparavant nilikuwa pima 65, mais pour le moment nishakuwa 54. Donc ni bien kufa sport parce que kwa nisaidia kupunguza taille. Ah, c'est ça.
Labda kwa wale ambao wanadharau kufanya gym, ungependa kuambia, yani shauri gani ungependa kuwapatia?
Selon mie, banezi na boanza tu kufa sport parce que kona saidia kwa mwanamke kudiminuer taille, kuformer taille ya bien na kusaidia muscle isikuwe na jibana sana, ikuwe na jilâcher.
Vipi kwa sababu niwahi kusikia wanawake wanasema eti gym inatusaidia hata wale ambao wanaenda reba, yani kuzaa, eh? Inawasaidia kama mtu ambaye anafanya gym. Hivi ni kweli ama aje?
Bon, selon mie siwezi jua parce que mimi ningali jeune fille.
Uko na miaka ngapi?
21 ans.
21. Haujazaa?
Bado.
Unasubiri nini?
Sijapata mme.
Mbona mimi niko hapa, mume niko hapa.
Ah, ulikia nyuma.
Ah, ndio hivyo.
Ah.
Labda neno gani la mwisho ungependa kuambia watu wote ambao wanafanya gym, ungependa kuambia nini?
Waendeleshe na wasichoke.
Waendeleshe na wasichoke.
Yeah.
Shauri gani ungependa kupatia wakina dada ambao wao wanashughulisha sana na gym na wao wanapenda gym?
Mimi nabaencourager sana.
Na baada ya gym unatumia nini?
Na kunywa maji ya baridi, afu napumzika.
Vipi kuhusu wandugu wetu ambao wanakaa Marekani, wanakuambia baada ya gym lazima utumie chakula, baada ya chakula ndio kinywaji. Unawaambia nini? Wewe unaona hapo unatumia simu haya, eh? Wewe unawashauria nini?
Hii ni energie.
Ndio ni energy na hiyo kabisa. Na wao ambao wanakaa Marekani unawashauria nini?
Bon, bo waendeleshe tu vile selon bo na hii ni selon mie na mie. Juu kila mtu iko na choix yake, mu vie yake.
Vipi kwa wale ambao wanakutizama kupitia Tanganyika Movie TZ, ungependa kuambia nini? Je,
Mimi nawapenda sana na mimi nawasalimia sana.
ndio vile.
Yeah.
Lakini uko mrembo sana dada.
Thank you.
Asante kwa muda wako.
Okay. Ciao.
Thank you.
You are welcome.
Chungani wenye potoza kwa zamani zene za kupona nani? Inakusaka.
Eh.